Naam, karibu tena mtazamaji. Wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Kitui wametaka malumbano katika viongozi wa Azimio kutatuliwa, wakisema unayumbisha upinzani humu nchini. Wakizungumza huko Mombasa, wawakilishi wadi hao wamelaumu chama cha ODM kwa vurugu zilizoshuhudiwa kwenye mkutano wa Azimio jijini Nairobi na kutaka viongozi wa vyama tanzu kufanya mazungumzo ili kutatua tofauti zilizoko. Aidha, wametaka kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kutoshurutishwa kujiunga na upande wa Kenya Kwanza, wakisema hakuna haja ya mazungumzo. Viongozi hao badala yake wamemtaka rais kuishughulikia masuala yaliyowasilishwa na vijana.
ODM inamezea mate kuingia kwa serikali, na hiyo ndio tu the only thing wamefanya, kutuma wale vijana wakuje kufuruga mkutano. Lakini msimamo wa Azimio, msimamo wa wana Wiper, msimamo wa His Excellency Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka ni moja: hatutaki kitu inaitwa dialogue.
Tunaambia Kalonzo maneno ikizidi kuziba kuendelea hivyo, ile kitu ya maana ni kutoka kwa hiyo muungano na kusimama yeye mwenyewe. Akuwe na msimamo na asijaribu kuongopeshwa na mtu ya kwamba lazima ukuwe na Raila ndio uweze kusikika na Wakenya.
Tuwezi anza mazungumzo ambayo tayari yale ambayo yalikuwa yamefanyika bado hayajatekelezwa. Kwa hivyo hiyo ni kuonyesha kwamba hii ni mchezo wa paka na panya. Kwa hivyo mwanzo tuanze kurekebisha. Ukiangalia NADCO walikuwa wanazungumzia vitu muhimu kama economy.
Pale tunaenda na vile tunaona dalili yangu ni kuongea na Raila kwamba unganisha nyumba ya Azimio, manake wewe ni baba na mkiwa na Kalonzo mnaweza. Hizo mambo ya kutofautiana hiyo ikome kabisa, sababu nyumba hiyo inaendelea kuvunjika, Azimio hilo muungano inaendelea kuvunjika, na nyinyi ndio mtapoteza, manake Kenya Kwanza wao wako imara. Kwa hivyo mimi naona, mimi ni wasii, pale pana shida kaeni chini, mzungumze, mrekebishe. Na nimesikia hata wewe Raila unaweza kuomba msamaha kwa vile vile viliendelea katika hiyo nyumba ya Odinga.